Star TV habari.
Amezungumza mengi mwenyekiti wangu pamoja na viongozi wengine katika namna gani chama kimeweka mikakati ya kufanya mikutano pamoja na kuweza kufanya kampeni zake. Mimi nitazungumza machache hususan katika mkoa wetu wa Mbeya, mambo ambayo yanaendelea. Kwanza nitaanza na masuala mazima ya kumhusu mkuu wa mkoa. Tumemwona mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera muda mwingi afanye majukumu yake ya kikazi ambayo yako kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1997, sheria ya viongozi inayosimamia wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya. Kazi zake nyingi zimekuwa anafanya na Tulia. Yaani hadi najiulizaga kuna ukaribu gani ulio na au sio na afya kati ya Tulia na huyo Homera. Yaani Homera afanye majukumu kama mkuu wa mkoa, anabaki kwenye fitina, anabaki kwenye siasa, kitu ambacho sio sehemu yake kabisa. Sasa amezungumza mwenyekiti China jana. Jeshi la polisi linamtafuta China kutokana na sababu ambazo hazina mantiki, hazina mashiko. Kutokana na ukaribu wa yeye na Tulia, inaonekana kwamba China ni mchochezi, kwa hiyo apewe kesi yoyote ile. Kwa hiyo naomba hii taarifa ifike kwa umma kwamba hata chochote kitakachompata China manake kinaratibiwa na Juma Homera. Kila mmoja afahamu hivyo kabisa kwamba Homera ndo amekuwa adui namba moja wa Mbeya. Tulia anapitisha ajenda zake zote kupitia huyu Homera. Ni mbunge huyo ambaye ndo msemaji, kwamba msemaji wa Mbeya. Mimi naamini yule sio mbunge tuliyemchagua, na siamini kama kuna mtu alimchagua kwamba awe mbunge wa Mbeya. Huruma ya watu wa Itezi, yeye mwenyewe anaishi kata ya Itezi. Ndio mbunge, yani jimbo la yani kata ya mfano kwamba anakotoka naibu spika. Wale watu wamepata shida ile, nani ameenda kuwaona wale watu? Lakini sisi raia wema tunaoenda kuwapa pole, kuwasalimia, tunaenda kukamata. Na hapa ndo mtapata picha ya jeshi letu la polisi, weledi wake upoje. Tuna jeshi la polisi ambalo tuna sheria, tuna katiba, lakini jeshi la polisi linaendeshwa na wanasiasa. Ninyi ni mashahidi, siku Tulia anarudi Mbeya akipongezwa kwamba amechaguliwa kuwa rais wa mabunge duniani. Mkuu wa mkoa pamoja na timu yake yote wameratibu kwenda kumpokea. OCD wa wilaya yetu ya Mbeya hii anacheza ngonjera, anarukaruka yani kabisa. Kweli ni kazi ya jeshi la polisi hiyo? Jeshi la polisi OCD kabisa anaruka ngoma kwenda kushangilia kumpokea spika. Leo hii sisi China anafanya mkutano, anashindwa kwenda kumpa ulinzi, anahangaika naye, anakuja na silaha za moto, Wamekuja na silaha za moto, mabomu. Yaani utazani kwamba tumeenda kuhatarisha amani, kitu ambacho watu wameenda kuwapa pole tu wahanga wale. Kwa niseme tu kwamba mkuu wa mkoa hiyo njama yake ajue kabisa kwamba sisi tumeifahamu ya kusema kwamba China anapaswa kupewa kesi, lakini tunavyojua China ni raia mwema na China ana haki ya kwenda sehemu yoyote pasipo mipaka, katiba inamlinda. Hatuwezi kusema China hatakiwi kuonekana Itezi, hapana, katiba inamlinda, sheria zinatulinda. Sasa China asiende kutoa pole. China hana wanachama kule, hana ndugu. Je, kama ana nyumba ndogo, ana watoto kule, hawezi kwenda kuwaona? Kwa jeshi letu la polisi, mimi niseme sheria inataka vyama vya siasa kutoa taarifa. Naomba ieleweke hapo viongozi. Chama kinavyotaka kwenda kufanya mkutano wa kisiasa hakitakiwi kwenda kuomba, kinatakiwa kwenda kutoa taarifa. Tuweke sawa hapo. Manake polisi wanachojivunia wanatuona kama sisi wote mazube. Sheria inasema unapeleka taarifa, ninategemea kufanya mkutano Itezi siku ya tarehe 8. Tosha. Sio kuomba, tunaenda kuwapa taarifa, nitakuwepo pale, ili lengo ni kwamba wao watoe ulinzi kwa wale watu ambao watakuwa wanafanya mkutano. Sasa leo hii jeshi letu la polisi wakienda watu, nimeona huu mlolongo uliotumika katika kuomba hicho kibali, au niseme kibali. Jeshi la polisi hawatoi kibali jamani. Hakuna karatasi inayotoka kwamba tumewapa kibali. Wao wanachotakiwa ni kwamba wamepokea ile taarifa, na ndio maana nilipopata taarifa kutoka kwa mwenyekiti kwamba tunategemea kufanya mkutano, nikamuuliza sheria inatuhitaji kutoa taarifa. Taarifa imetolewa, ndio ilikwenda ofisini. Kwa kama ilikwenda ofisini ukiwa hujajibiwa, manake nini? Manake hali ya usalama iko sawa, unaruhusiwa kuendelea na mkutano wako. Maana umeshapeleka taarifa. Sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura namba 322 inasema unatoa taarifa ndani ya masaa 24, kitu ambacho kimefanyika. Sasa wao kutujibu, huo mtego ndo watu wengi wanapotea. Wanasema subirini tutawajibu. Mimi niwaambie, tulitangaza maandamano yasiyo na kikomo Mbeya na sehemu zingine Tanzania, na kina wakili Mwabukusi.
Na tulipofanya vile tulikuwa tunahitajika na sheria kutoa taarifa tu, tunategemea kufanya maandamano yetu ya amani yasiyo na ukomo. Tulifanya hivyo. Na OCD alitujibu kwamba kutokana na masuala ya kiusalama wana kama ilivyo desturi yao. Tukasema okay, sio mwisho. Tukapeleka kwa waziri. Waziri mwenye dhamana husika, waziri wa mambo ya ndani, hajajibu ile barua. Kwa hiyo ninapozungumza na ninyi, kuna kesi ilifunguliwa Mahakama Kuu ya Mbeya. Kutokana na hicho, sisi ni wanaharakati, tuna uthubutu kwamba sheria zetu kama zipo zitumike. Sasa ile kesi haimuhusu Mdude, Mwabukusi au Ngonde au nani, inawahusu sisi, inatuhusu sisi sote. Leo hii tunapohangaika hapa kusema tunaomba kibali, ndio maana tukafungua ile kesi. Hatuhitaji kupewa kibali, ni taarifa tu kutoa. Kesi imesikilizwa siku ya Jumatatu na tarehe 15 ni waombe, tarehe 15 wa mwezi huu Mahakama Kuu ya Mbeya itakwenda kutoa maamuzi madogo kuhusiana na hilo shauri tulilolifungua, kwamba kwa nini watu wasiwe na haki ya kujumuika. Kwa mfano sasa hivi tumekaa hapa kama alivyosema mwenyekiti, tukasema jamani, tunataka twende tutembee mpaka Itezi, tukapita barabarani tunatembea mpaka Itezi. Tuna hiyo haki. Tuna hiyo haki, lakini tukikaa kimya sasa polisi wanatumia huo mwanya kusema hamjapata kibali, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Sheria yetu iko wazi kabisa kwamba tunahitaji kutoa tu taarifa. Wao wanataka kulazimisha mpaka upewe kibali. Sasa ile jeshi la polisi wanatoa kibali kwamba sasa tumekuruhusu, hiki ni kibali. Nani amewahi kuona hicho kibali jamani? Mimi sijawahi kukiona binafsi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya amekuwa akitumika vibaya. Ninyi ni mashahidi, Juma Homera huyu huyu. Tulivyotangaza maandamano yetu, kwa sababu na sisi tulikuwa tunacheza na akili zao. Tukasema jamani, kesho tutafanya maandamano. Polisi ndio waliandamana. Tukakaa tukasema ngoja tuwasikilizie. Wamejaa barabarani na silaha za moto. Wamejaa kila kituo polisi. Tukasema sisi tutatumia akili, lakini wao ndo wataandamana. Na kweli waliandamana siku mbili, wameshinda. Wamejaa Kabu, wamejaa kila sehemu. Walipojaa Kadege tukasema sasa tunaanzia Uyole. Hao wamekimbia wameenda Uyole. Sisi tunacheza na akili zao tu kwamba hawa vitu wa maji. Kwa namna moja au nyingine sheria sisi tunahitajika kutoa taarifa. Kwa hiyo niseme tu kwa namna moja au nyingine, mkuu wa mkoa kama mlifuatilia, mkuu wa mkoa wa Mbeya Homera alikwenda kukagua gwaride ya jeshi la polisi. Kile ni kitendo haramu alichokifanya, lakini nilishangaa wananchi tumekaa kimya. Kile kitendo hana mamlaka yoyote Homera kukagua gwaride la jeshi la polisi. Mwenye mamlaka yale ni Samia, amiri jeshi mkuu. Tumeshaikuona au IGP. Leo hii Homera na kipara chake anakwenda kukagua jeshi la polisi. Tumefikia hatua hiyo jamani. Anakwenda kukagua lile gwaride na kutoa vitisho kwa wananchi kwamba ole wake mtu atakayeandamana. Ikumbuke kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya sio msemaji wa masuala ya kiusalama. Yuko kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Kuzaga, ambaye naye sasa sijajua anatetea kiwie kwamba anatetea kibarua chake, lakini msomi mzuri tu yule bwana. Sheria anazijua, lakini kweli anarubuniwa, anakwenda kwenye mapambio kumpokea Tulia. Anakwenda kwenye mapambio anamkaribisha mkuu wa mkoa kukagua gwaride, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Yaani kwa tukio lililofanya lile ilikuwa ni kitendo haramu kustahili hata kwa mkuu wa mkoa. Lakini watu wamekaa wanamwangalia. Leo hii ananyanyasa watu kupitia vyama. Vyama havina haki ya kufanya mikutano. CCM wanafanya mikutano mingapi? Wanakutana mara ngapi? Tunakutana nao wanakimbia kwenda kwa Tulia. Leo hii sisi tukisema tunatoka hapa kwenda kumpokea China labda Uyole tuje naye, tuje tutoke Mwanjelwa tuje Uyole, tushindwe. Kwamba CCM wao wana nini cha double standard? Lakini yote hii inafanyika kutokana na udhaifu tulionao mkoa wa Mbeya. Mkuu wa mkoa, RPC wamekuwa ni watu ambao wamewekwa na Tulia kwenye kibakuli. Hawafanyi majukumu yao. Wao akili yao inawaza tu Tulia Tulia. Kwa wanamsaidia hata kuwakandamiza wananchi wa chini kabisa. Leo hii jeshi la polisi linazunguka kwenye ile eneo kufanya doria na mabomu na silaha nzito. Nani mhalifu Itezi? Na mbunge huyo wa Mchongo haoni hata aibu kwamba ni kata anayotoka na wananchi wanateseka. Kwa mimi nitoe rai tu kwa wananchi. Tumeona namna gani amesema mwenyekiti, hata viongozi wetu wa kimila, sheria inasema kwamba tuna viongozi wa kimila ambao ni machifu. Machifu naweza nikasema sasa na wao wanatuondoa kwenye ule mstari ambao tunautegemea. Yaani machifu hata sisi wanatupunguzia ile imani yetu kwa viongozi wetu wa kimila machifu. Leo hii chifu haruhusiwi kuwa na chama, lakini ninyi na mimi ni mashahidi.
Siku anampokea huyo mbunge wa Mchongo Mbeya, machifu wamevaa mashati ya CCM. Ni machifu hao wanastahili kuwepo? Jamani, tuna haja kumwamini? Tunasema eti chifu wa mkoa huyu anavaa nguo naye anacheza kabisa, anavaa uniform. Chifu. Kwa hiyo tunaona namna gani Tulia amerubuni machifu, amewateka. Na kwa namna nilikutana na watu juzi wanasema kweli hata uchifu umepoteza maana. Leo hii mbunge wa Mchongo huyu anachukuliwa na machifu, anapelekwa kwenye misitu ya matambiko. Misitu ya matambiko, mwanamke anaingia na chungu mle. Jamani, mliokaa mlionizidi umri kidogo, mwanamke anaruhusiwa kubeba kuingia kwenye kule msitu tu kweli, anaongoza mbele ya wanaume kweli? Kwa nadhani kama ile miungu yetu ya machifu ingekuwa ina majukumu yale kama mwanzo, wale wote wasingerudi, wangepotea humo. Lakini leo hii sasa jeshi la polisi, mkuu wa mkoa, nguvu yote imewekeza kwenye vyama vya upinzani. Chadema wako wapi leo? Hata kukusanyika watu watano 10 wameshafika na marisasi yao na silaha za moto na mabomu. Siku ya maandamano ile wakaja kumkamata kiongozi wa Chadema kwenye ofisi ya chama. Sasa unajiuliza, yule alikuwa kwenye ofisi yake anatekeleza majukumu yake, wamemweka ndani, wakampiga, wakamwagia maji, ametoka pale ameumia. Unajiuliza, ni jeshi gani la polisi? Tuna OCD ambaye hajui hata wajibu wake kisheria. Mnayemuona Kuzaga ni wakili msomi mzuri katika sheria, lakini ameshaingiwa na siasa, hajui kazi za jeshi la polisi kama inavyosema sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 322. Kwa hiyo niseme, nitoe rai, hiyo mikutano itafanyika kama alivyosema mwenyekiti, barua tutaandika na kupeleka sasa kiutaratibu ambao mimi naufahamu, tukishauriana na viongozi tutapeleka hizo barua, lakini kutokujibiwa hizo barua, ili mradi zikipokelewa tu, mikutano tutafanya. Mikutano tutafanya. Na mimi ni mwanaharakati na ni mwanasheria. Kwa hiyo hata kama ni mahakamani tutapelekwa, tutajua namna gani tusimame, kwa sababu barua tutakuwa tumeziandika. Njoo eneo la tukio, jeshi la polisi, kazi yenu ni kuhakikisha kwamba mnatulinda. Sasa kama ni kutulinda, mnakuja na silaha za moto za nini kututisha? Kwa hiyo tuseme, nitoe rai tu pia, mkuu wa mkoa asimamie majukumu yake. Mkuu wa mkoa sasa hivi amekuwa ni, sijui niseme, amekuwa ni dalali sasa, akitumiwa na wafanyabiashara kukandamiza wananchi wa chini, hususan kwenye swala la ardhi. Yaani kila sehemu utasikia mkuu wa mkoa amezungumza, amefanya hiki, amesema hiki. Vile vile huyo mbunge wetu wa Mchongo anasema mbunge anachukua maeneo ya watu kupitia watu wengine, wale wa chini kabisa kuwakandamiza. Lakini vile vile ana vijana wake ambao anawaweka kuhakikisha namna gani wanashughulika na vijana wa upinzani, kitu ambacho sio kweli. Mimi najua katika watu ambao walikuwa wamesema kwamba sisi, hata siku anapokelewa alisema kuna vijana hapa Mbeya ambao wameitisha maandamano ambao ni wapinzani, na kweli sisi tutampinga tu. Upinzani sio dhambi na upinzani ni nafsi. Alizungumza hapa muda ule kiongozi. Kuna mtu mwingine alisema nahakikisha upinzani 2020 hautakuwepo. Sasa upinzani ya akili yake akiwaza kwamba ni hao watu wanao, upinzani ni imani, utaua wote. Kwa hata kama wengine tutapotea, wako ambao wataibuka kwamba imani yao ipo pale pale.
Big Star TV habari.